Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika iman. Leo hapa katika furaha kubwa nilionayo, niko na kipenzi changu Sheikh Saidi. Nakumbuka hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza akasema kwamba siku ile ya Kiyama, siku ambapo jua linawaka, siku ambayo adhabu ya Mwenyezi Mungu, watu kila mmoja anatafuta njia ya kuikimbia adhabu ile. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kati ya watu ambao wataepushwa na adhabu ile ni watu ambao wamependana kwa ajili ya la ilaha illallah au wamekosana kwa ajili hiyo. Alhamdulillah, shekhe wangu huyu mimi na yeye mapenzi yetu ni kwa ajili ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Asili yetu sisi tulikutana haji, tulisafiri pamoja na taasisi ya Al-Safa inayoongozwa na Sheikh Abdurrahman Sudais na Sheikh Abbas na Sheikh Othman Khamis. Tukawa pamoja, tumekuwa sasa kwa miaka mingi tumekuwa tunasafiri pamoja, na kila siku inavyosogea mbele mahaba yetu yanazidi. Sasa imefika mahali kwamba sisi tukisafiri tunataka lazima tulale pamoja, tuwe chumba kimoja, tukienda kula hoteli pamoja, chakula tuko pamoja, tunaenda kupiga mawe pamoja. Yaani mimi na huyu bwana nyumbani kwetu tumekuwa watu wamoja, tumekuwa zaidi ya ndugu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukutanisha katika mambo ya kimungu, tumependana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na nimepata faida nyingi sana tangu kukutana na huyu bwana. Katika moja ya faida niliyopata, yeye ndo aliniombea dua nyingi sana, akaniambia, shekhe bwana, wewe mazungumzo yako mashallah mazuri, lakini mimi nakuomba bwana, wewe unatoa klipu unazungumza mazungumzo ya dini. Basi alhamdulillah akaniombea dua. Dua yake ya kwanza huyu bwana aliniombea pale katika msikiti wa Maka, akaniombea kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu mpe elimu huyu bwana, Mwenyezi Mungu mjalie huyu bwana awe anazungumza. Akaniombea katika msikiti wa Madina, akaniombea Arafa, akaniombea Jamarati, ameniombea sehemu nyingi sana. Na leo amefika katika ofisi yangu mashallah, rehma, naona hapa nuru imeingia katika ofisi hii. Huyu bwana mashallah, Mwenyezi Mungu amemjalia ni katika wacha Mungu. Katika kipindi ambacho mimi nimeishi naye nimemfahamu kabisa kwamba huyu ni mcha Mungu, na anapokuombea jambo lako anakuombea kwa dhati kabisa, na nafurahi sana kumuona, nafsi yangu inafurahi sana kumuona, na namkaribisha bwana azungumze kidogo ili watu wamsikie na atuombee dua ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na maradhi haya, atuepushe na mitihani hii, atupe kheri katika kila kheri, atukubalie Ramadhani zetu na ibada zetu, na atuepushe na kila shari, atupe furaha na familia zetu, atupe mawadda katika majumba yetu, tupendane na wake zetu. Karibu Sheikh Said.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ama kwa hakika alhamdulillahi Rabbil Alamin, Sheikh Ahmad Hamid ameyazungumza mengi, lakini ameyazungumza upande wangu mimi, lakini kama hizo sifa alizozizungumza kwangu mimi, mimi nasema upande wake zimezidi zaidi za ucha Mungu, zimezidi. Yani mimi Sheikh Ahmad katika kufahamiana kwake, mimi na yeye tumefahamiana tukiwa katika ibada za hija, kwenda katika safari za ibada za hija, sio moja wala mbili. Na yeye mwenyewe nimemjua kama huyu ni mcha Mungu. Baada ya safari zile, yeye mwenyewe alivyokuwa na mapenzi makubwa na imani, basi alikuwa anaomba tukae pamoja katika chumba kimoja. Basi tumeishi pamoja, tumejuana sana katika mambo ya kheri, na mimi nasema nimemjua mwanzo kabla ya kutoa haya mawaidha kuwa huyu ni mcha Mungu. Kwa hiyo sasa hivi tumepata mambo yake, Mwenyezi Mungu amemfungulia, alhamdulillahi rabbil alamina. Tunapata darasa zake nzuri ambazo naamini zinapokelewa vizuri, naamini zinapokelewa vizuri sana. Watu Waislamu wanazipokea vizuri na watazamaji wote wanazipokea vizuri, maana wanahitaji, ana mada nyingi, hasa hususan katika mada za ndoa. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amemjalia kipaji hicho. Kwa hiyo inshallah tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Ahmad yupo sasa hivi katika kutoa darasa, anafahamika yeye kwa wakati huu kuwa anatoa darasa mawaidha mafupi, lakini mimi nasema ile tu imekuwa kama ni kufahamika kwake, lakini haya mawaidha sio mafupi, kwa sababu ni mawaidha ambayo yanayoendelea kila siku ya Mungu. Lazima inshallah anavyomjalia anatoa Hiyo mawaidha mafupi. Kwa hiyo ukiyachukua mawaidha haya ukaunganisha kwa mwezi mmoja unapata muda mrefu sana. Kwa hiyo sisi tumeridhika na unavotoa Sheikh Ahmad, mi upande wangu, na nina hakika watazamaji wenzangu huko wanaokutazama inshallah, na uhakika watakuwa wamefaidika sana na katika mawaidha unayoyatoa. Ama kwa hakika mimi sitaki kuzungumza mengi, nimezungumza kuwa yale yaliyozungumza mazuri yangu kwake yeye ni zaidi ya ucha Mungu, ya upole, ya ukarimu, ya kusimamia dini ya Allah. Kwa hiyo mimi tuko pamoja, na leo nimefurahi kuwa tumekutana na ndugu yangu huyu Sheikh Ahmad, niko naye hapa alhamdulillah, kwa furaha kubwa, tukiwa tuko katika na mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiwa leo ni mwezi 27. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sote, atutakabalie.
Amin.
Atutakabalie ibada zetu.
Amin, amin.
Inshallah azipokee ibada zetu.
Amin ya Rabbi.
Kabla hatujaenda kwenye dua, Sheikh Muhammad.
Sina la zaidi hapa, tuombe dua fupi tu ya dakika 2 ili tufunge mazungumzo, kwa sababu yasiwe marefu sana yakachukiza.
Haya. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Amin.
Allahumma ya Rahman ya Rahim.
Amin.
Ya Karim ya Azim.
Amin.
La ilaha illa Allah rabbul arshil azim.
Amin.
La ilaha illa Allah rabbus samawati sab'i.
Amin.
Wa rabbul arshil karim.
Amin.
Subhanallahi adada ma khalaqa fis samaa.
Amin.
Subhanallahi adada ma khalaqa fil ard.
Amin.
Subhanallahi adada ma khalaqa bainahuma.
Amin.
Subhanallahi wa bihamdihi.
Amin.
Subhanallahi wa bihamdihi.
Amin.
Adada khalqihi.
Amin.
Wa ridha nafsihi.
Amin.
Wa zinata arshihi.
Amin.
Wa midada kalimatihi.
Amin.
Ya man la tarahu al-uyun.
Amin.
Wa la yasifu al-wasifun.
Amin.
Wa la tutalliquhu adh-dhunun.
Amin.
Ya man la tawara minhu as-sama'u as-sama' Wa la ardhun arda.
Amin. Amin.
Wa la bahrun ma fi kahrihi.
Amin.
Wa la jabalun ma fi ahrihi.
Amin.
Allahumma ya rabbal afiya.
Amin.
Allahumma ya rabbal afiya.
Amin.
Adimun alaina al-afiya.
Amin.
Warzuqna shukra ala al-afiya.
Amin.
Wa la tahrimna al-afiya.
Amin.
Ya wahib al-afiya.
Amin.
Allahumma inna hadha al-marad jundu min junudik.
Amin.
Tusibu bihi man tasha.
Amin.
Wa tasrif amman tasha.
Amin.
Allahumma asrif an buyutina.
Amin.
Wa an biladina.
Amin.
Wa an jami' biladi al-muslimin.
Amin.
Allahumma asrif anna hadha al-waba.
Amin.
Allahumma asrif anna hadha al-waba.
Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana.
Amin.
Wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.
Amin.
Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna.
Amin.
Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Sheikh Said, nimefurahi sana, namuomba Mwenyezi Mungu atujalie mkono kwa mkono hadi peponi.
Peponi.